Kwa upendo wako na kujali, umeamua kuacha majukumu yote na kuja kujumuika na sisi kwenye tukio hili. Tunashukuru sana. Ninapenda nikujulishe kuwa maono haya tunayoyashuhudia leo waziwazi na kwa vitendo yameasisiwa na Dr. Christine Mbelwa kwa ajili ya kutambua mchango wa wanawake waliojitoa kwa hali na mali katika kufanya kazi ya Mungu, kujenga familia na jamii bora. Maono nilionayo kama muasisi wa jambo hili ni makubwa sana, na tukio hili ni sehemu ndogo tu ya maono haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli kuwa maono haya yanapaswa kuwekwa wazi ili yaweze kutimilizwa. Kwa hiyo katika mpango kazi wake nategemea kufanya mikutano mikubwa minne kwa ajili ya kukamilisha mizunguko minne, alafu nitaendelea na hatua ya kuwajengea uwezo wanawake kwa njia ya mafunzo, ujuzi, vifaa pamoja na kuwaunganisha na wadau wengine ili mwanamke aweze kutimiza ndoto yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kuwa baada ya mzunguko huu wa kwanza unaohusu wanawake wenye mguso katika eneo la kiroho, tunajiandaa kama taasisi ya PIMEA kwa ajili ya kwenda kwenye mzunguko wa pili. Mzunguko unaofuata unawahusu wanawake waliofanya vizuri katika ngazi ya uongozi, hasa uongozi wa kisiasa, na kuleta mguso na matokeo makubwa kama vile mabadiliko chanya ya sera za maendeleo, elimu na afya, na kuimarisha mifumo ya uongozi shirikishi na kuongeza nafasi za wanawake. Pia kuongeza usawa wa kijinsia na kuimarisha uwakilishi wa wanawake katika vyombo na taasisi za maamuzi, na kuongoza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo tutakuwa tukiwatambua viongozi wetu ambao wamefanya vizuri katika maeneo hayo. Katika mzunguko huu wa pili unaowahusu wanawake wenye matokeo makubwa katika uongozi wa kisiasa, kila mmoja wetu ya kwamba anatambua kinara wetu namba moja ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi alizozifanya zinatambulika kwa Watanzania wote ndani na nje ya nchi. Na Dr. Samia amethibitisha kwa dunia nzima kuwa wanawake ni viongozi imara. Ndio maana na sisi leo tumeanza kwa kuwaenzi viongozi wetu wa kiroho. Tunaomba umfikishie salamu zetu za upendo na kutambua mchango wake mkubwa katika taifa letu. Kwa kuwa wewe ni kiongozi mzuri ambaye tunakupenda na tunakukubali kwa jinsi unavyoongoza mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuwa umeendelea kuaminika na rais wetu mpendwa katika kuongoza mkoa huu maarufu wenye idadi kubwa ya watu kuliko mikoa yote Tanzania. Tunakuomba utusaidie kuongoza mzunguko wetu wa pili ili tuufanye kwa mafanikio makubwa zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mpango huu leo tumetekeleza mzunguko wa kwanza kwa kutoa tuzo kwa wanawake wenye mguso kwenye utumishi wa kiroho pamoja na waimbaji wa nyimbo za Injili walio na mguso pia kwenye utumishi wa kiroho. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuanza na hatua hii ya kwanza kwa ajili ya utukufu wake. Katika kufanikisha tukio hili kuna watumishi na wadau mbalimbali ambao wametusaidia kulipia gharama, kutengeneza tuzo, vyakula, vinywaji na gharama nyingine. Furaha kubwa tulionayo ni kwamba tumeanza vizuri na sasa maono haya yanajulikana kwa wengi. Katika mpango kazi wetu tulioupanga wa kufanya tukio hili kubwa, Katika kugusa maisha ya jamii inayotuzunguka. Baada ya tukio la leo, tutakuwa tukigusa jamii inayotuzunguka iliyoko wilaya ya Kigamboni, na tukio hili tunapanga kulifanya kabla ya kwenda mzunguko wa pili kama sehemu ya kurudisha shukrani zetu katika jamii. Tukio la kugusa jamii linahusu kutoa huduma za kijamii na matendo ya huruma kwa watu mbalimbali, hasa ikiwalenga wasichana, wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na watu wanaoishi katika mazingira magumu. Katika mpango kazi wetu tulipanga kutoa taulo za kike na kuboresha vyoo vya shule ya sekondari ya wasichana kidato cha 5 na cha 6 iliyoko Kigamboni iitwayo Kidete Sekondari.